Nawasalimu ndugu zangu. Je, hamjambo? Ninayo furaha kwa sababu mmekuja kujiunga nami ili kusikiliza mengi yanayomhusu Mungu. Hivi vitabu vya picha na kanda vimetolewa na Language Recordings International. Sasa mchukue kitabu cha tatu chenye rangi ya kahawia na msikilize jinsi wana wa Israeli walivyowashinda adui zao. Angalieni picha ya kwanza. Wana wa Israeli hawakuwa na nchi yao, walikuwa wakihangaika katika jangwa kama kondoo waliopotea. Waliongozwa na Musa mpaka alipokuwa ameanza kuzeeka, ndipo akamchagua mtu mmoja aliyekuwa kijana, jina lake alikuwa akiitwa Yoshua, ili awaongoze. Siku moja watu wa kabila la Amaleki wakatoka ili kupigana na Waisraeli. Musa akamwambia Yoshua, chagua watu wakapigane na Waamaleki kesho. Mimi nitasimama kwenye kilele cha mlima na ile fimbo ya Mungu nitakuwa naye mikononi mwangu. Yoshua alifanya kama Musa alivyomwambia. Musa, Haruni na Huri wakapanda juu ya ule mlima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, wana wa Israeli walishinda, na alipoushusha mkono, Amaleki walishinda. Ikawa mikono ya Musa ilichoka alipoinua kwa muda mrefu sana. Ndipo Haruni na Huri wakaleta jiwe ili Musa akalie. Halafu Haruni akauinua mkono mmoja na Huri mkono mwingine. Wakainua hivyo mpaka jua lilipozama. Hivyo Yoshua na jeshi lake wakawashinda Waamaleki sana. Waisraeli waliweza kuwashinda adui zao kwa sababu Mungu alikuwa nao. Mnajua jinsi walivyoshinda? Musa alipoinua mikono yake Waisraeli walishinda, lakini mikono yake iliposhuka walishindwa. Musa alikuwa kiungo muhimu katika vita, lakini bila Haruni na Huri kusaidia kuinua mikono ya Musa hawangeshinda. Wote walikuwa na sehemu muhimu katika vita. Watu wale waliokuwa katika uwanja wa mapambano, Musa aliyekuwa ameinua mikono yake, Haruni na Huri waliokuwa wanashikilia mikono yake juu, walishirikiana kwa kufanya kazi pamoja. Hata sasa tunahitaji kufanya kazi pamoja na kusaidiana ili tumshinde adui yetu Shetani. Tunahitaji msaada kutoka kwa Wakristo wenzetu na kututia bidii na matumaini wakati wa shida. Kumbuka, ni vizuri kufanya kazi ya Mungu pamoja. Picha ya pili. Mnakumbuka katika kitabu cha pili Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli kwamba atawapa nchi ya Kanaani? Mungu hakusahau ahadi yake. Siku moja Mungu alimwambia Musa, chagua viongozi 12 kutoka katika makabila 12 uwatume ili wakachunguze nchi ya Kanaani ilivyo. Musa aliwaambia wachunguze ni watu wangapi wanaoishi huko na ni watu wa hali gani, na pia kama nchi ni nzuri au mbaya, na walete matunda kidogo yanayopatikana katika nchi hiyo. Hao viongozi 12 walienda. Baada ya siku 40 wakarudi. Watu wawili majina yao Kalebu na Yoshua walirudi na habari ya kutia moyo sana. Walirudi na tawi la matunda ya mizabibu yaliyokuwa mazito, ikawabidi wabebe wote wawili. Wakawaelezea watu wote na Musa kwamba hiyo nchi ni nzuri sana na yenye rutuba nyingi. Lakini wale watu 10 walirudi na habari mbaya. Walisema hayo Yoshua na Kalebu walioyasema ni ya kweli, lakini wale watu ni wenye nguvu sana na miji yao ni mikubwa na imezungukwa kwa kuta kubwa sana. Haya yaliwafanya Waisraeli kuwa na uoga kwenda katika nchi ya Kanaani. Kalebu akasema, Mungu yuko nasi, tunaweza kuwashambulia na kuwashinda. Lakini wale watu wengine hawakuamini. Hivyo haya yalimfanya Mungu kuwakasirikia watu hawa kwa sababu hawakumwamini. Mungu hakuwapeleka katika nchi ya Kanaani, badala yake walihangaika katika jangwa, na wote ambao hawakumwamini Mungu walikufa jangwani.
Vibaya kama hatumwamini Mungu. Wakati mwingine huwa tunaangalia vitu ambavyo haviwezekani. Tukiwa na Mungu hakuna chochote kitakachotokea kwetu bila mapenzi yake. Lazima tumwamini Mungu katika kila hali. Picha ya tatu. Baada ya kifo cha Musa, Yoshua akawa kiongozi wao. Mungu akasema na Yoshua, jitayarishe, jitayarishe kuvuka mto Yordani na kuingia katika nchi ambayo nitawapa, kama nilivyomwapia Musa. Nimewapa nchi yote ambayo mtaikanyaga. Yoshua, hakuna yeyote atakayekushinda. Nitakuwa na wewe kama nilivyokuwa na Musa. Wana wa Israeli waliambiwa, mtakapoona makuhani wamebeba sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini Mungu akawaambia wasilikaribie lile sanduku, wasimame kama kilomita 1 nyuma ya hilo sanduku. Yoshua aliwaambia makuhani wachukue lile sanduku la agano la Mungu na kuwatangulia wana wa Israeli. Watakapofika kwenye mto Yordani, lazima waweke miguu yao katika maji na kukaa ukingoni, na maji yataacha kupita na watu watauvuka mto. Watu walipokuwa wakivuka mto kwenye nchi kavu, wale makuhani waliokuwa wamebeba sanduku walisimama katikati ya mto Yordani mpaka watu wote wakavuka. Ndipo Yoshua alipowaambia, mnavyoenda hivyo, Mungu atatushindia adui wetu wote ambao wanaishi katika nchi yetu ya ahadi. Ndugu zangu, je, mnafikiri kuwa kuna yeyote miongoni mwao ambaye angekosa kumwamini Mungu kama mweza wa yote? Hata maji yanamtii. Makabila yaliyokuwa yakiishi katika nchi ya Kanaani yalishindwa kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Je, unajisikia umeshindwa? Unajisikia kwamba kila kitu na kila mtu amekuendea kinyume? Tukiwa watoto wa Mungu hatuwezi kujisikia hivyo. Kumbuka, Mungu ameahidi kuwa nasi siku zote. Picha ya 4. Wana wa Israeli walikaa Kanaani karibu na mji ulioitwa Yeriko. Yeriko ulikuwa mji mkubwa uliozungukwa kwa kuta kubwa na milango yake ilikuwa imefungwa kila wakati, hivyo hakuna aliyeingia wala kutoka. Walikuwa wakijikinga kutoka kwa wana wa Israeli. Mungu akamwambia Yoshua, nitawapa Yeriko, wewe na jeshi lako mtakuwa mkitembea na kuuzunguka mji wa Yeriko mara moja kwa kila siku. Mtafanya hivyo kwa siku 6. Halafu utachagua makuhani 7 watakwenda mbele ya sanduku. Kila mmoja atabeba tarumbeta. Halafu siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, na makuhani walio na tarumbeta watazipiga kwa nguvu. Na watu pia watashangilia, na hapo ukuta wa mji utaanguka. Halafu jeshi lako litaingia na kuwashambulia watu hao. Mungu alimwambia Yoshua ni lazima waangamize kila kitu pamoja na watu na mifugo yao, isipokuwa dhahabu na fedha na shaba ilikuwa ichukuliwe na kuwekwa kwenye hazina ya Mungu. Wana wa Israeli walionekana wajinga machoni pa watu wa Yeriko. Unadhani hiyo ni njia ya kawaida jeshi kupigana na adui zake? La, lakini Mungu alikuwa akiwaonyesha kwamba ana uwezo wa kuwashindia adui. Hata kama ni kwa njia ya ujinga. Nadhani Mungu alitaka kuona kama wana wa Israeli wangemtii. Picha ya 5.
Kulikuwa na mji mwingine ulioitwa Ai ambao wana wa Israeli iliwabidi waushambulie ili wauchukue. Yoshua akawatuma watu kuupeleleza na kumletea habari. Hao watu walirudi na kumwambia Yoshua kwamba huo mji ni mdogo na kwamba ulihitaji watu wachache tu wa kwenda kupigana nao. Walipokwenda kupigana na wana wa Israeli, walishindwa, hata watu wengine wakauawa na waliobaki wakakimbia kwa usalama wao. Yoshua na viongozi wengine waliposikia hayo, walilia na kuchana nguo zao, wakajipaka majivu kwenye vichwa vyao, wakajitupa chini mbele ya sanduku la agano la Bwana Mungu wao. Yoshua akamuuliza Mungu na kusema, ni kwa nini tumeshindwa? Kwa sababu adui wengine wakisikia watakuja na kutupiga vita na kutuua. Mungu akamwambia Yoshua, simama. Wana wa Israeli wametenda dhambi na kuvunja amri yangu. Wameficha vitu ambavyo nilikuwa nimesema viangamizwe, na ndiyo maana jeshi la Israeli haliwezi kushinda. Lazima kila kitu kiangamizwe, ndipo nitasimama nanyi katika vita. Wakati wana wa Israeli walipopigana na watu wa mji wa Yeriko, kulikuwa na mtu mmoja ambaye hakumtii Mungu. Alijiwekea baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa ameamuru viangamizwe vyote. Alificha dhahabu na fedha katika hema lake. Mtu huyu aliitwa Akani. Unaweza kumdanganya Mungu? La, huwezi kuficha chochote machoni pa Mungu. Unaweza kuwaficha kitu, labda wazazi wako wasijue, na mke wako asijue, au mume wako na rafiki zako, lakini huwezi kumficha Mungu. Picha ya 6. Yoshua aliwakusanya watu wote wa Israeli mbele ya Mungu, na Mungu akawaonyesha kwamba ni Akani ambaye alikuwa ametenda dhambi. Yoshua akamuuliza, sema kweli. Akani akakubali kwamba alificha vitu fulani ambavyo Mungu alikuwa amesema viwekwe wakfu kwa sababu alivitamani sana. Yoshua akatuma watu kuvitafuta, vikapatikana vimefukiwa chini ya hema lake. Ndipo wakamchukua Akani na jamaa yake na mifugo yake na kila kitu chake, wakaenda kwenye sehemu moja iliyoitwa bonde la Akori na kumpiga kwa mawe, kisha wakateketeza kila kitu kwa moto. Ndipo Mungu akamwambia Yoshua achukue watu waende kwenye vita, wala wasiogope, yeye Mungu alikuwa nao. Wana wa Israeli walimtii Mungu, wakaenda na kupigana na watu wa Ai, wakapata ushindi. Niambie, umejifunza nini katika somo hili? Mungu anataka tumtii kwa kila kitu. Dhambi ya mtu mmoja yaweza kuleta madhara kwa watu wengi. Mungu ni mwenye haki. Hata kama jamaa ya Akani iliangamizwa kwa sababu ya dhambi ya Akani, hatuwezi kuelewa kabisa, lakini tunachoelewa ni kwamba Mungu ni mwenye haki. Hatuwezi kumficha Mungu jambo lolote, hata tukijaribu namna gani. Tunahitaji kutubu dhambi zetu kabla ya kubainika. Picha ya 7. Wenyeji wa Gibeoni walifanya amani na Israeli. Mfalme wa Yerusalemu alisikia jinsi Yoshua alivyokuwa ameiharibu miji ya Ai na Yeriko. Mfalme wa Yerusalemu akatuma habari kwa wafalme wa makabila manne yaliyoishi karibu, akitaka wajiunge pamoja ili wapigane na watu wa Gibeoni. Wote wakakubali kupigana. Wale watu wa Gibeoni wakatuma habari kwa Yoshua ili awasaidie. Mungu akamwambia Yoshua asiogope, yeye yuko nao. Usiku kucha Waisraeli Walisafiri hadi Gibeoni na kuwashambulia watu wa Amori. Bwana Mungu aliwafanya watu wa Amori kuwa na uoga mwingi walipoona jeshi la Israeli. Wengi wakauawa na wengine wakakimbia, na Bwana Mungu akaleta mvua kubwa ya mawe ikawanyeshea hata wengi wao wakafa. Yoshua akasema na Bwana Mungu mbele ya wana wa Israeli. Alisema, jua simama juu ya Gibeoni, mwezi usimame katika bonde la Aiyaloni. Na yakatokea hivyo. Ndugu zangu, hatuhitaji kuogopa chochote wala mtu yoyote tukiwa na Mungu. Labda utauliza kwamba tutajuaje kwamba Mungu yuko nasi? Tutajua ikiwa maisha yetu ni safi mbele za Mungu, kwani hakuna nafasi ya Mungu na dhambi maishani mwetu. Ndugu zangu, hii inanikumbusha hadithi moja. Siku moja kulikuwa na msafiri aliyesafiri pamoja na punda wake. Alisafiri akasafiri, na usiku ulipoingia ilibidi atengeneze hema lake lililokuwa dogo sana ili alale. Alimfunga punda wake pembeni ya hema lake, naye akaingia ndani akalala. Usiku kulikuwa na baridi sana, hivyo yule punda alifikiri, akaona ni bora aingize pua yake ndani ya ile hema ili kuepukana na baridi. Alijaribu kuingiza pua yake, na yule msafiri alimuuliza kwa nini anafanya hivyo. Punda alisema, nje kuna baridi sana, hivyo niache niingize pua tu. Msafiri alikubali na akaendelea na usingizi wake. Punda aliongeza kuingiza na kichwa. Msafiri aliposhtuka, punda alikuwa ameingiza kichwa. Punda alisema, baridi imezidi, hivyo niache niweke kichwa changu tu. Na msafiri alikubali na kuendelea na usingizi wake. Punda aliingiza mikono na kifua. Msafiri aliposhtuka, punda alisema, sitasogea zaidi ya hapa. Na wakati huo huo msafiri alikuwa amebanwa sana na yule punda, lakini alimwacha na akamwambia, usiingie zaidi ya hapo. Msafiri akaendelea na usingizi wake. Hatimaye punda aliingiza mwili wake wote, na kwa sababu hema lilikuwa dogo sana, msafiri alisukumwa na akajikuta amekwisha kufika nje kabisa. Hii ilitokea kwa sababu punda aliingia kidogo kidogo bila ya kuzuiwa. Hata sisi tukimruhusu shetani aingie kidogo kidogo kwa njia ya majaribu, sisi tukifikiri ni majaribu kidogo kidogo, mwisho Yesu hatakuwa na nafasi kabisa katika maisha yetu. Tusome waraka wa Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 12. Inasema, kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au zabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Picha ya 8. Baada ya muda, nchi ya Kanaani ikawa ya wana wa Israeli kama jinsi alivyoahidi Mungu. Yoshua naye alikuwa amezeeka, akawaita viongozi wote wa wana wa Israeli, akawaambia, mtii na kufanya yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa. Msiache neno lolote nje, ili msije mkafuata njia za watu ambao hawamtii na kumpenda Mungu. Lakini ninyi muendelee kuwa waaminifu kwake Mungu, kwa sababu mkijiunga na makabila mengine na kuoana nao, mjue kwamba Bwana Mungu wenu hatawapa ushindi tena katika vita vyenu. Kwa maana kila mmoja wenu anajua moyoni mwake kwamba Bwana Mungu wenu amewapa kila kitu ambacho aliwaahidi.
Kila ahadi alizowaahidi amezitimiza zote, na hivyo pia atawaadhibu kwa kila kosa. Basi mzidi kuwa waaminifu na kumpenda Mungu. Acheni miungu ambayo baba zenu waliiabudu. Mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, basi chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia au Bwana Mungu aliye hai. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana Mungu aliye hai. Niambieni ndugu zangu, ni nani mnayemtumikia leo? Mnawatumikia miungu ya baba zenu ama mnawatumikia miungu wa dunia ya leo, kama vile gari, nguo zako na redio na vitu vingine vingi vya anasa ya hapa duniani? Au mnamtumikia Bwana Mungu, yani Yehova? Mko wapi Jumapili asubuhi? Kanisani? Oh, hivyo ni vizuri. Na jioni au siku zingine zote? Kumbuka, huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Picha ya 9. Baada ya kifo cha Yoshua, wana wa Israeli walisahau ahadi yao ya kumtumikia Mungu. Walimwacha Mungu na kuanza kuabudu miungu ya Wakanaani. Ndipo Mungu akawaacha washindwe katika vita. Watu wa Kanaani wakawachukua mateka. Waliwafanya watu wao kwa muda wa miaka 20. Wana wa Israeli wakamlilia Mungu awasaidie. Kulikuwa na nabii mwanamke kwa jina alikuwa anaitwa Debora, aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati huo. Alikaa chini ya mti na watu wa Israeli walimwendea ili awaamue. Siku moja alimuita mtu mmoja kwa jina Baraka, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli ametoa amri hii: chukua watu 10,000 mwende kupigana na watu wa Sisera, kiongozi wa jeshi la Wakanaani. Bwana Mungu atawapa ushindi. Baraka akasema, nitaenda iwapo utaenda nami. Kama huendi nami, siendi. Debora akasema, sawa, nitaenda, lakini hutapata sifa yoyote, kwa sababu Bwana Mungu atawapa watu wa Kanaani mikononi mwa mwanamke. Wakaenda vitani. Mnashangaa jinsi watu wa Israeli walivyomsahau Bwana Mungu haraka hivyo. Baada ya kuwatendea haya yote, wangemsahau Mungu? La! Lakini walimsahau kwa ugumu wa mioyo yao, walimwasi Mungu. Lakini unakumbuka, walipokuwa na shida walimlilia Bwana Mungu na siyo kwa miungu yao. Niambie ndugu zangu, mko hivyo pia? Wakati kila kitu kinakuendea vizuri, unamsahau Mungu wako, lakini wakati unazungukwa na shida, unamgeukia Bwana na kuanza kulia. Kwa nini hamuililii miungu yenu ambayo mnaitumikia? Kwa sababu mnajua haina uwezo wa kusaidia. Niambieni, kwa nini mnaiabudu? Picha 10. Debora, Baraka na jeshi la Israeli wakaenda mpaka mlima wa Tabori. Sisera na jeshi lake wakaja na watu wengi pamoja na magari 900, lakini wana wa Israeli walikuwa na panga tu. Jeshi la Wakanaani likakaribia mlima wa Tabori, lakini magari yao hayangepita kwa sababu hapakuwa na njia katika mlima. Debora akamwambia Baraka, nenda, Mungu anakuongoza, utapata ushindi leo. Baraka akaenda chini kutoka mlima wa Tabori na jeshi lake la watu 10,000. Wakati Baraka aliposhambulia, Bwana Mungu aliwafanyia watu wa Sisera kuchanganyikiwa, na Israeli waliwaua watu wa Kanaani wote. Sisera peke yake ndiye aliyetoroka, akasahau gari lake na kukimbia kwa miguu.
Kwa mara nyingine tunaona jinsi Bwana Mungu alivyowapa ushindi wana wa Israeli. Wakati mwingine tunamwacha Mungu na kutenda dhambi, lakini tukitubu na kumgeukia Mungu, yeye hutusamehe. Wakati mwingine tena sisi huomba Mungu atusamehe, na kweli yeye hufanya hivyo. Baadaye tunarudi kutenda dhambi ile ile. Ni kwa nini hii hutokea? Kwa sababu tumeacha utu wetu wa dhambi kututawala badala ya kumwacha Mungu atawale maisha yetu. Hebu tusome Warumi sura ya 6 na mstari wa 6. Inasema, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Picha ya 11. Sisera alikimbia kwa miguu mpaka kwenye hema la Yaeli. Mume wa Yaeli alikuwa rafiki ya mfalme Yabini ambaye Sisera alifanya kazi chini yake. Sisera alienda kujificha ndani ya hema ya Yaeli akidhani kwamba atakuwa salama. Alikuwa na kiu sana, akapatiwa maziwa akanywa na kulala. Alipolala, Yaeli akachukua msumari na nyundo akauweka ule msumari kwenye kichwa chake na kupigilia mpaka chini. Sisera akafa. Baraka alipokuja akimtafuta Sisera, Yaeli alienda akamlaki na kumwonyesha mahali mwili wa Sisera ulipokuwa. Ndugu zangu, wakati mwingine tunawakimbilia rafiki zetu, nao hujifanya kuwa rafiki wa kweli na kumbe ni adui zetu. Huonekana rafiki, lakini wakipata nafasi waweza kutuangamiza. Hakuna mahali penye usalama zaidi pa kukimbilia na kujificha kuliko kwake Mungu. Katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inasema, Mungu ndiyo ngome na nguvu yetu. Kumbuka, hakuna rafiki kama Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mwaminifu kwetu kama Mungu, ikiwa tutakuwa waaminifu kwake. Na kumbuka pia, huwezi kumficha Mungu kitu chochote. Picha ya 12. Mungu aliwapa wana wa Israeli uwezo wa kuwashinda watu wa Kanaani. Debora na Baraka waliimba wimbo wa kumshukuru Mungu, na pia wana wa Israeli walikuwa na furaha, wakamshukuru Mungu kwa kuwapa ushindi. Walifurahi kuwa na kiongozi kama Debora. Pia wakamsifu Yaeli kwa sababu hakumwogopa Sisera. Mungu aliwatumia hawa wanawake wawili kuleta ushindi kwa taifa la Israeli. Mmegundua kwamba mara nyingi Mungu hutumia watu walio dhaifu kuwashinda wenye nguvu? Katika kitabu hiki tumeona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa dhaifu ukilinganisha na watu wa Kanaani, lakini Waisraeli waliwashinda. Kuta za mji wa Yeriko zilikuwa kubwa na ngumu, lakini jeshi la Yoshua liliuzunguka na kupiga kelele, na ukuta wote ulianguka chini. Makuhani walilibeba lile sanduku la agano la Bwana na kukanyaga miguu yao katika maji ya mto Yordani. Maji yaliacha kupita. Yaeli mwanamke aliweza kumshinda Sisera aliyekuwa mwana jeshi mkuu. Baraka mwanaume mwenye nguvu hangeenda vitani bila Debora. Tunapoendelea kusikiliza kanda hii, tutaona jinsi watu walivyomuona Yesu mwana wa Mungu kuwa mtu dhaifu, lakini alimshinda shetani na kifo, ambapo hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kufanya hivyo au ataweza kufanya hivyo. Picha ya 13. Wana wa Israeli walitenda dhambi tena machoni pa Mungu. Bwana Mungu aliwaacha na wakatawaliwa na watu wa Midiani kwa muda wa miaka 7. Wana wa Israeli waliishi katika mapango na mashimo kwenye milima. Walipanda vyakula kwa siri. Wakati ulipofika wa kuvuna, hao watu wa Midiani walikuja na kuharibu vyakula vyote na kuchukua pia mifugo yao. Kila mara Walifanya hivyo na wana wa Israeli waliachwa bila chakula. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana Mungu ili awasaidie. Siku moja malaika wa Bwana akamtokea mtu mmoja kwa jina alikuwa akiitwa Gideoni. Alipokuwa akipepeta ngano, malaika akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, mbona shida hizi zote zinatupata, ambapo zamani tuliwashinda adui zetu? Bwana akamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako wote ukawaokoe wana wa Israeli kutoka katika mkono wa Midiani, nami nitakuwa nawe. Gideoni akajibu, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini zaidi, na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Lakini Mungu akamwambia, utaweza kwa sababu niko pamoja nawe. Gideoni akamwomba ampe ishara kama yeye kweli ni Mungu wa Israeli. Akamwambia malaika asiende mpaka amwandalie chakula. Malaika wa Bwana akakubali. Gideoni akarudi na nyama, mkate na mchuzi. Malaika akamwambia aviweke vyakula kwenye mwamba uliokuwapo hapo. Malaika akavigusa vyakula hivyo kwa fimbo yake, na moto ukatoka katika mwamba na kuvichoma vyakula vyote. Halafu malaika akatoweka, na hapo Gideoni akaamini. Gideoni alishangaa kwa nini shida hizi zote ziliwapata wana wa Israeli. Unaweza kuniambia kwa nini? Ndiyo, nadhani kwa sababu hawakumtii Mungu. Wakati mwingine hiyo huwa sababu ya sisi kupata shida. Wakati kila kitu kinatuendea vizuri, tunasahau kufuata njia zake Mungu. Wakati mwingine yeye hutumia shida hizi kuturudisha kwake. Lakini hii siyo sababu kila mara tunapata shida. Ndugu zangu, kumbuka Ayubu na shida zake alizozipata. Haikuwa kwa sababu ya dhambi, bali Mungu alijaribu imani yake hata wakati wa shida. Picha ya 14. Wana wa Israeli waliabudu miungu ya wana wa Kanaani. Gideoni pamoja na jamaa yake waliabudu Baali na Ashera, miungu ya watu wa Kanaani. Usiku mmoja Mungu akamwambia Gideoni, mchukue ng'ombe wa baba yako na wa pili pia, wote wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, na ukaikate nguzo ya Ashera, ukamjengee Bwana Mungu madhabahu yake. Halafu chukua ng'ombe yule ukamchinje kama sadaka, ukitumia zile nguzo za Ashera kama kuni. Gideoni pamoja na watumishi wake 10 wakafanya hivyo, lakini walifanya usiku kwa sababu waliogopa watu. Asubuhi yake watu wote walishangaa, wakataka kujua nani aliyekuwa amefanya hivyo. Walipogundua ni Gideoni, walimwendea baba yake wakitaka amtoe mtoto wake ili auawe. Baba yake alikataa akasema, kama Baali ni Mungu, mwache ajitetee mwenyewe, kwani ni madhabahu yake iliyovunjwa. Yeyote atakayejaribu kumtetea atauawa kabla ya asubuhi kufika. Ndugu zangu, Mungu ni mkuu kuliko miungu yote iliyotengenezwa kwa mikono ya binadamu. Tusome katika Zaburi ya 115 na mstari wa 4 mpaka wa 11. Inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mnaomcha Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Kwa nini tunapoteza muda tukiabudu miungu badala ya kumwabudu Mungu wa kweli na aliye hai? Picha ya 15. Jeshi kubwa la watu wa Midiani lilikuwa likijitayarisha kupigana na Israeli. Gideoni akakusanya watu, akawa na jeshi lake pia. Bwana Mungu akamwambia Gideoni, una watu wengi sana. Waambie watu wenye uoga waende nyumbani. Wale waliokuwa waoga walipata 22,000, watu 10,000 wakabaki. Bwana akasema, bado ni wengi sana, wachukue mtoni kunywa maji, na nitakwambia ni wangapi watakaokuwa katika jeshi lako. Mungu akamwambia Gideoni, wote watakaoinama na kunywa maji kwa ulimi kama mbwa, hao hawatakuwa katika jeshi lako. Lakini wote watakaozoa maji kwa mikono yao na kunywa, hao utawachukua. Wote waliobaki kwenye jeshi wakawa watu 300. Watu 300 walikuwa tayari kupigana na jeshi la watu wa Midiani. Ole wangu! Mtu yeyote angefikiria kwamba hao watu ni wachache sana kwenda vitani. Lakini tofauti ni nini? Mungu alikuwa nao na ilikuwa wazi kwamba ushindi ni wao. Kama Mungu yuko nasi, nani ambaye anaweza kutupinga? Picha ya 16. Watu wa Midiani walikaa katika bonde. Walikuwa wengi kiasi ambacho hungeliwahesabu. Gideoni naye alikuwa na watu 300 tu, lakini alikuwa na Mungu akimtegemea kwa ushindi. Gideoni akawagawanya watu wake katika vikosi vitatu, akampa kila mmoja tarumbeta na mwenge uliowekwa katika mtungi. Ikawa usiku, Gideoni na kikosi chake cha watu 300 wakafika mwisho wa kambi kulikokaa Wamidiani. Aliwaambia watu wote wamtazame na wafanye vile atakavyofanya yeye. Nitakapoipiga tarumbeta yangu na kikosi changu, basi nanyi wote mlioizunguka kambi pigeni tarumbeta zenu na kusema kwa sauti kubwa, mkuki kwa Bwana na kwa Gideoni, na kuvunja zile mitungi kwa kutumia mwenge. Ilipokuwa karibu usiku wa manane, kila mtu alikuwa amesimama katika nafasi yake na kuizunguka kambi ya Wamidiani. Gideoni alipouvunja mtungi na kupiga tarumbeta, watu wote 300 wakafanya hivyo. Na ikawa kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakipiga tarumbeta, Bwana Mungu aliwafanya adui kupotewa na fahamu, na wakaanza kujishambulia wao wenyewe kwa mikuki yao na kuanza kukimbia. Hapa tena Mungu aliwafanyia maajabu wana wa Israeli. Hebu fikiria kwenda kupigana na adui ukitumia tarumbeta na mtungi na mwenge ndani. Hawakuwa na mkuki, na Mungu aliwafanya Wamidiani kujiua wenyewe. Hivi ndivyo yaweza kuwa tukimwacha Mungu atupiganie, kwani mara nyingi tunafanya mambo tunayofikiria kwamba ni sawa na hatutaki kumkabidhi Mungu mipango yetu ili atuongoze. Hapa tunapata shida za kila aina. Hata kama sisi ni dhaifu na wachache, tusiwe na hofu wakati tunajua Bwana Mungu yuko pamoja nasi, kwani hatuwezi kumshinda mwovu shetani kwa uwezo wetu, bali Mungu hutushindia. Na tutaendelea kuona jinsi inavyowezekana. Kwa hivyo endelea kusikiliza. Picha ya 17. Kwa mara nyingine tena wana wa Israeli wakamwasi Mungu, naye Mungu akawaadhibu kwa kuwaacha watawaliwe na watu wa kabila la Wafilisti. Wakawa watumwa kwa muda wa miaka 40. Siku moja malaika wa Mungu akamtokea mkewe Manoa ambaye hakuwa amejaliwa kupata mtoto. Akamwambia, jihadhari, usinywe divai wala pombe au kula kitu chochote kilichokatazwa, na utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume. Usimnyoe nywele zake na utamtoa kwa Mungu, maana mtoto huyo atawaokoa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Mkewe Manoa alimzaa mtoto wa kiume akamwita jina lake Samson. Mtoto huyo alikuwa na Mungu akambariki, akawa mtu mwenye nguvu nyingi. Siku moja akamwona msichana mzuri wa Kifilisti, akataka amuoe, lakini wazazi wake hawakupendezwa na jambo hilo, kwa sababu Wafilisti hawakumwabudu Bwana Mungu. Siku moja wakati yeye na wazazi wake walipokuwa wakienda nyumbani kwao yule msichana, walisikia simba akikoroma, na nguvu zake Mwenyezi Mungu zikamjia Samson, akamuua yule simba kwa kutumia mikono yake. Samsoni alimuoa huyo msichana, lakini hakuwa mke mzuri. Siku moja alimdanganya Samsoni, naye akakasirika sana, akaenda nje na kuwaua watu 30 yeye peke yake. Ndugu zangu, Samsoni alikuwa amechaguliwa na Mungu kumfanyia kazi yake, hata akampa nguvu za kufanya kazi hiyo. Lakini tutaona kwamba Samsoni hakutumia hizo nguvu kwa kazi ya Bwana. Wazazi wake hawakutaka yeye kumwoa yule msichana wa Kifilisti kwa sababu hakumwabudu Mungu. Samsoni angewasikia wazazi wake na kumtii Mungu, kwani alijua ndoa yao haingebarikiwa na Mungu. Picha ya 18. Baada ya muda, Samsoni alienda kumrudisha mke wake, lakini baba yake akamwambia alikwisha kumpatia mume mwingine ambaye ni rafiki yake Samsoni. Samsoni alikasirika sana, akaenda kuwashika mbwa mwitu 300 na kuwafunga wawili wawili, akawasha moto na kuwaachilia waende katika shamba la mahindi. Vyakula vyote vikaharibiwa kwa moto. Wafilisti wakashangaa ni nani aliyekuwa amefanya kitendo hicho. Walipogundua ni Samsoni aliyekuwa amefanya hivyo kwa sababu ya baba mkwe wake, walienda wakamuua mkewe Samsoni na kuchoma nyumba ya baba yake. Haya yalimkasirisha sana Samsoni, akatoka na kuwaua Wafilisti wengi, halafu akaenda kuishi katika pango. Wafilisti wakamtafuta, hata walipompata wakamfunga kwa kamba, lakini Mungu alimpa nguvu, akakata zile kamba, akachukua mfupa wa shavu la punda aliyekuwa amekufa zamani na kuwaua Wafilisti 1,000. Samsoni alikuwa amechaguliwa na Mungu ili awaokoe Waisraeli kutoka katika utumwa wa Wafilisti. Nguvu nyingi alizokuwa nazo ilikuwa ni baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Bila uwezo wake Mungu, Samsoni alikuwa mtu wa kawaida. Mnadhani Samsoni alitumia baraka hii kwa kazi yake Mungu au kwa manufaa yake mwenyewe? Yaonekana alitumia kwa kazi yake mwenyewe, lakini Mungu ni mwenye huruma, kwani alimwacha Samsoni ili atimize kazi yake aliyokuwa amekusudia. Picha ya 19. Samsoni hakunyoa nywele zake kwa sababu ilikuwa ishara kwamba ni mteule wa Mungu aliyemfanya kuwa na nguvu nyingi. Lakini Samsoni aliendelea kutokumtii Mungu. Alimpenda tena msichana mwingine wa Kifilisti kwa jina alikuwa anaitwa Delila. Wafalme watano wa Kifilisti wakamjia Delila na kumwambia atapatiwa pesa nyingi kama Samsoni atamwambia siri ya nguvu zake. Delila akamuomba Samsoni amwambie siri yake. Hata siku moja akamdanganya kwamba akifungwa kwa kamba 7 za upindo ambazo hazijakaushwa atashindwa. Delila akafanya hivyo, Lakini Samsoni akazikata. Tena Delila akamwomba Samsoni amwambie siri ya nguvu zake. Mara nyingine alidanganywa. Hatimaye Samsoni akamwambia kwamba akinyolewa nywele zake atakuwa kama mtu wa kawaida. Delila akambembeleza hata akalala, akamwita mtu mmoja mwanaume akazikata nywele zake. Alipoamka akawa hana nguvu tena. Wafilisti wakaja wakamfunga kwa chuma na kuyatoboa macho yake, wakampeleka katika jela, akawa anasaga ngano huko. Nadhani Samsoni alijisikia vizuri? Lazima alikuwa anajisikia vibaya kwa kumwamini adui yake huyu mwanamke wa Kifilisti. Alikuwa akilipa makosa yake kwa kutokumwamini Mungu. Mungu alikuwa amemvumilia sana Samsoni, lakini yeye mwenyewe alijiletea maovu haya yote. Mnajua wote wenye dhambi wanakoenda baada ya kufa? Ndiyo, neno la Mungu linasema kwamba wataenda katika ziwa la moto ambako watalia na kusaga meno. Na wewe unataka kwenda huko milele? Sidhani hivyo. Mungu ametoa njia kwamba tukitubu dhambi zetu na kumwamini Yesu Kristo tutaishi naye milele. Picha ya 20. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu. Walipokuwa wakila na kunywa na kufurahi, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni kutoka gerezani ili awachezee. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia ili niegemee. Wafilisti wote wakati huo walikuwa wanamcheka Samsoni. Halafu Samsoni akamlilia Bwana Mungu akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba unipe tena nguvu mara hii tu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa kutoa macho yangu. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati, moja kwa mkono wake wa kulia na nyingine kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife na Wafilisti hao wote. Akazisukuma zile nguzo na nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake pamoja na Samsoni, wakafa. Samsoni hakumtii Mungu na hivyo hakuishi kuona ukombozi wa wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Mungu alimsikia wakati alipoomba ili apate nguvu tena na kusukuma nguzo za nyumba, na kila mtu akafa pamoja naye. Hatuwezi kupata ushindi tusipomtii Mungu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 31. Waebrania 10 mstari wa 30 na 31 inasema, maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Picha 21. Tumekuwa tukijifunza kuhusu Gideoni na Samsoni, na ni matumaini yangu kwamba mmepata mafunzo ya kuwasaidia. Miaka mingi ilipita baada ya hao watu kufa, ndipo Yesu Kristo mwana wa Mungu alipozaliwa katika Israeli ya Uyahudi. Alizaliwa kama mtu wa kawaida na Bikira Mariamu. Alitembea na kula kama mtu wa kawaida. Siku moja Yesu alikutana na mtu aliyekuwa na pepo wachafu. Hakuweza kuvaa nguo wala kuishi na watu, kwa sababu hao pepo walikuwa na nguvu sana. Hata wakimfunga kwa minyororo alikuwa akizikata. Lakini huyu mtu alipomwona Yesu alianguka chini na kusema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Yesu akamuuliza, jina lako ni nani? Akajibu, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi walikuwa wamemwingia. Hao pepo wakamwomba Yesu asiwaamuru kwenda shimoni, lakini awaamuru waende katika kundi la nguruwe waliokuwa wakila nyasi hapo mlimani. Yesu akakubali, akawaamuru waingie katika wale nguruwe, na nguruwe wote wakakimbilia ziwani na wakazama na kufa. Mnaona jinsi hata pepo wachafu wanavyomtii Yesu? Wanajua Yesu ana nguvu kuliko Shetani. Soma katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Inasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Niambie, wewe wamtii na kumwabudu nani? Pepo na mashetani wachafu au Mungu aliye juu? Wengine wenu mnajiita Wakristo, lakini bado mnawaendea waganga wa kupiga ramli. Ndugu zangu, hauwezi kumtumikia Mungu na shetani. Hawa wawili hawapatani. Chagua leo hii utakayemtumikia. Picha ya 22. Siku moja Yesu alienda Yerusalemu katika hekalu la Bwana, akawakuta watu wanafanya biashara wakitumia hekalu la Bwana kama nyumba ya biashara. Yesu alikasirika na kusema, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya pango la wanyang'anyi. Akawafukuza wote pamoja na mifugo yao, akaziangusha meza zao. Kila siku Yesu alikuwa akifundisha katika hekalu la Bwana, lakini wakuu wa makuhani walikuwa wakitafuta njia ya kumuua Yesu. Hawangeweza kwa sababu watu walimpenda na kukaa karibu naye, wakisikiliza kila neno alilolisema. Ndugu zangu, nyumba ya Mungu kwako ni mahali pa sala au mahali pa biashara? Unakwenda kanisani ili uonyeshe nguo yako mpya au gari lako zuri, ama kukutana na rafiki zako na kuanza kuzungumza mambo ya biashara? Pasta anapohubiri huwa unafikiria nini? Unashangaa atamaliza lini, na wakati mwingine unashikwa na usingizi? Au huwa unalisikiliza na kuomba Mungu ili akufundishe neno lake? Picha ya 23. Yesu alipotufia alifufuka tena akawa hai. Kifo hakingemshinda mwana wa Mungu. Siku ya tatu alifufuka na yuko hai hata leo. Hili ni jambo ambalo miungu wengine hawawezi kufanya ama kusema. Watu wakaanza kuona kweli Yesu ni mwana wa Mungu, na hata alipokuwa karibu kuondoka ulimwenguni, aliwachukua wanafunzi wake akaenda nao kwenye mlima mmoja huko Galilaya. Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wafundisheni kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi niko nanyi hata mwisho wa dunia. Ndugu zangu, Yesu ana uwezo kumshinda shetani, dhambi na kifo. Yeye hutoa hii baraka ya kiroho kwa yeyote atakayemwamini na kumfuata. Siyo njia rahisi, wala hakusema itakuwa rahisi, lakini jambo la kutia moyo ni kwamba ametuahidi kuwa nasi siku zote na kutusaidia. Tukianguka katika dhambi, atatuamsha tena. Zaburi sura ya 37 mstari wa 23 na 24 inasema hivi: hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Ndugu zangu, Mungu anataka tuitangaze hii habari njema kwa kila mtu. Je, utafanya hivyo? Lakini kwanza kabisa Lazima uwe umemjua Yesu Kristo kama Mwokozi wako, halafu vitendo vyako viambatane na imani yako, kwa sababu imani yako bila vitendo ni bure. Soma Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Picha ya 24. Mungu anatuonya mara nyingine kwamba tuwe tayari kukabiliana na adui zetu. Tuwe kama huyo askari katika picha. Mnaweza kumuona alivyo tayari kupigana. Mtauliza, je, Gideoni na watu wake si tu walienda vitani kwa kutumia tarumbeta na mwenge? Ni kweli hawakuwa tayari, lakini kumbuka Mungu alikuwa nao. Ilikuwa wawe na imani kubwa ili wamwamini Mungu kuwapa ushindi dhidi ya adui zao kwa kutumia tarumbeta na mwenge. Sasa Mungu anapotuambia tuwe tayari kupigana na adui zetu, hamaanishi kwamba ni vita ya kutumia mikuki na bunduki, bali vita ya kiroho, maana hatushindani kwa damu na nyama, ila juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika Waefeso sura ya 6 tunaonywa tuvae silaha zote za Mungu. Kwanza, tujifunge silaha ya kweli viunoni, tuseme ukweli kila mara. Pili, tuvae silaha ya haki katika roho zetu ili tuwapende wengine kwa kufanya yaliyo mema. Hii itamkinga shetani asituwekee nia mbaya katika roho zetu. Na tatu, tufunge miguu yetu kwa Injili ya Yesu Kristo ili tunapokwenda tuwe tayari kuitangaza kwa kila mtu. Nne, zaidi ya yote tuvae ngao ya imani ambayo kwayo tutaizima mishale ya mwovu shetani. Tano, tuvae silaha ya wokovu na upanga wa neno la Mungu. Tukisha kukiri kwake Yesu Kristo kwamba sisi ni wenye dhambi, yeye atatuepusha na adhabu ya moto wa milele, na hii ndiyo ngao ya wokovu. Na sita, tuvae ngao ya Roho ambayo ni neno la Mungu. Ni lazima kusoma neno la Mungu ili tujue anachotwambia Mungu na pia kufanya mapenzi yake. Ndugu zangu, haitoshi kusoma neno la Mungu tu, ni lazima tufanye yale yanayosemwa. Tusome katika Tito sura ya 2 mstari wa 7 na 8, tusikie inavyosema. Inasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Haya mambo yaweza kuonekana katika maisha yako au yangu? Lazima yaonekane tukitaka kuwa watoto wa Mungu.